Inayoonekana ni wabunge wengi ni wapya na bunge linaendeshwa kwa mujibu wa kanuni mara nyingi sana. Utaratibu na busara zinatumika, lakini mara nyingi tunatumia kanuni zetu za bunge, ambapo wabunge wengi wanaokuja na hasa hao tunaosema vijana ni wachache sana ambao wanazifuata kanuni au kuzielewa sana. Lakini kadri muda unavyokwenda wanaendelea kuzisoma na pia sisi tunaendelea kuwakumbusha. Yote anayekuwa mbele pale anakumbusha kwamba kanuni hiyo inatumika hivi au hapa unatakiwa ufanye hivyo. Kwa hiyo kadri tunapokwenda, nafikiri kwa mwaka huu wa pili unaingia, basi itakuwa hali inaenda vizuri zaidi kwa upande huo.
Kwa miongozo ni kwa mingi sana zaidi.
Miongozo inaweza kuwa, lakini sio sana kama ambavyo utaratibu au kanuni zinavyoweza kukiukwa kwa namna mbalimbali. Yani mtu anaweza asijue hii kanuni au saa nyingine akajua, lakini akaona kwamba naweza nikafanya hivi ikawa ni sawa tu. Kwa hiyo inabidi kuwakumbusha kila mara. Kwa hiyo wanapokumbushwa wanajirekebisha. Kwa hiyo hakuna ugumu sana, kwa sababu sasa hivi ukiangalia pia mvutano uko ndani kwa ndani, sio nje sasa, kwa sababu hata CCM majority ni wengi sana. Kwa hiyo mvutano uko ndani kwa ndani, yani sisi wenyewe kwa wenyewe, na nini vizuri, kwa sababu kuwa chama kimoja sio sababu ya kukaa kimya, lakini na sisi tuna wajibu wa kuzungumza. Kwa hiyo ni jambo zuri pia kwa hata sisi wenyewe chama tawala kuweza kusimama na kusema yale ambayo tunaona yana haki ya kushauriwa serikali.
Mheshimiwa Giga, juzi Mheshimiwa Rais amefungua mkutano hapa Dodoma unaojumuisha vyama vingi vya siasa. Lengo ni kujadili mambo kadha kadha kwa maslahi ya taifa, lakini kubwa zaidi ni mambo ya demokrasia na haki na mambo kama hayo. Lakini swala kubwa ambalo limekuwa liko kwa Tanzania wengi ni swala zima la wapinzani. Vyama vya wapinzani vingi vimekuwa vikilalamika kuminywa kwa demokrasia, mambo mengi. Kwamba mara nyingi tumekuwa tukishuhudia vyama vya wapinzani vinaingia kwenye corruption na naamini na chama cha naamini na serikali. Hivi Mheshimiwa Giga, unadhani kosa kubwa la wapinzani ni lipi? Unadhani wapinzani wanakosea wapi zaidi ili mpaka waingie kwenye mgongano na serikali mara kwa mara, si awamu ya 6, si awamu ya 5, si awamu ya hivyo?
Mimi nafikiri kwanza suala la demokrasia ya vyama vingi ni suala ambalo haliwezi kukwepeka ulimwenguni sasa hivi, na ni haki ya kila mtu. Demokrasia ina uwanja mpana. Kwa hiyo na hata wakati wa Mwalimu Nyerere alitoa fursa hiyo akasema hakuna mbadala ila kuingia kwenye vyama vingi. Na mimi kwa upande wangu kama kiongozi, kama mwanasiasa, kama vyovyote itakapokuwa mwanajamii, siasa si uhasama au vyama vingi si uhasama wala uadui. Vyama vingi ni mawazo mbadala ambayo serikali inaweza kupokea kwa namna ambayo ni sahihi, kwa kufuata utaratibu, kwa kufuata sheria za nchi, kwa kufuata na miongozo ya nchi. Lakini tunapotaka kufanya jambo lolote kwa nguvu, kwa mabavu, hakutokuwa na mafanikio kwa namna yoyote. Lakini tunapotumia upendo, lugha nzuri na utaratibu uliowekwa, sidhani kama watakosea. Na nafikiri lengo la juzi kongamano kufunguliwa na Mheshimiwa Rais na dira yake inaelekea huko kwamba tuache tulikotoka, kama tulikuwa tunakwazana sana, hebu tuanze upya. Sasa hii kuanza upya hii mimi ninaikubali, lakini endapo tutakuwa na upendo wa dhati kwa nchi yetu, lakini pia na nia thabiti kwa pande zote, kwa serikali lakini pia kwa vyama vingine ya.
Okay. Okay. Wengi walipiga kelele kwamba bunge hili lina yani chama kimoja ni wengi zaidi. Yani of course ni bunge la chama kimoja. Tofauti na bunge la 11 lilikuwa na mseto mkubwa sana. Hivi tofauti ni nini? Kibunge yani kama muhimili, tofauti ni nini ya kuwa na mseto? Tulikuwa tuliona wabunge wengi sana cha upinzani Chadema na nini kule kwa na mawe, lakini sasa hivi naona CCM ni wengi. Lakini hata hoja zao ukutana wengi wana wakizungumza, wakaanza kuzungumza wana serikali imefanya hiki na hiki. Si yani ukosoaji wa serikali ni mdogo sana tofauti na ilivyokuwa kule. Tofauti na mabunge haya mawili ni nini kwa ustawi wa jamii na pia kwa Tanzania yetu?
Kwa kweli nilisema kwamba upinzani ni tunapata mawazo mbadala ya kwenye serikali, lakini sio kwamba ndo ukiwa katika chama tawala ndo usiwe na mawazo mbadala, hapana. Kwa hiyo hiyo ni mentality tu ya wabunge wenyewe pengine, lakini hakuna mbunge yoyote awe anatoka kwenye chama chochote ambaye anazuiliwa katika bunge kwa mujibu wa kanuni kutoa maoni yake ya kuishauri serikali. Kwa hiyo mimi sifikiri kama kuwe na tofauti. Hakuna haja ya kuwa na tofauti.
Hata ukiwa ni CCM, kama una mawazo mbadala ambayo unaona serikali hapa inakosea, nikishauri hivi tutakwenda vizuri, tunaweza kusema, na wala kanuni za bunge hazitukatazi. Lugha tu inatakiwa iwe ya staha. Na kupongeza tu serikali hata kama imefanya sivyo pia naye ni tatizo. Kwa sababu huwezi kusifia kwamba hichi kitu kizuri kumbe kibaya. Ukiona kitu kibaya una wajibu wa kusema kwamba hiki kitu si kizuri. Hata kama haukufurahi, lakini mwisho wa siku utakumbuka kwamba haya maneno niliyosema yalikuwa sahihi. Kwa hiyo sifikiri kama kuna sababu ya kuwa tofauti baina ya bunge la 11 na la 12. Wabunge ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awe anatoka chama chochote, na ni mwakilishi wa wananchi, ni mshauri wa serikali. Kwa hiyo sasa tukiwa na hofu ya kwamba eti kwa kuwa tunatoka chama tawala tusishauri serikali, tutakuwa tunaharibu serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wabunge kuongea kwa lugha za staha, lakini kushauri pale ambapo tunaona kwamba serikali inaweza kuwa imekosea.
Bunge la 11 na 12, kuna siku umewahi kukutana na wakati mgumu sana, labda uko kwenye kikao kama mwenyekiti wa bunge unaendesha kikao, kukutana na mazingira ya kulazimisha kuingia kwenye kwaro na mbunge yote, pengine bunge la 11 na bunge la 12.
Kwa kweli pale kwenye kiti nashukuru Mungu kwamba uvumilivu wangu uko kwa hali ya juu fulani hivi. Sina hasira za haraka. Kwa hiyo inapotokea mbunge amezungumza vibaya sana, naweza nikamkanya kwa mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, na hakuna mbunge ambaye amenikaidi. Wabunge wote nikishasema mara ya kwanza na kuambia ukae chini, mara ya pili, hata upande wa upinzani bunge ya 11 walikuwa wanaheshimu kwamba huwa sina hasira za haraka, kwa hiyo hawakuwa na sababu ya kuzozana na mimi. Ingawa mara chache zinatokezea fujo, ikiwa vurugu nyingi na kelele nyingi, unaweza usisikilize kinachotokea, kwa sababu huyu anawasha mic, sengine huyu anawasha mic. Sasa yule ambaye anakusudiwa azungumze unaweza usimsikie. Mimi bunge la 11 nisikitika sana. Kuna mbunge kutoka Zanzibar mmoja alizungumza kauli ambayo mimi nilikuwa sikuisikia, lakini wabunge wote walisimama upinzani wakaona kama wametukanwa. Nafikiri alizungumza kama, nafikiri kuna sauti kama zinabwekwa sijui za mbwa kama hivi, neno sio zuri, ambapo ilikuwa ni siku ya mwezi wa Ramadhani. Kwa kweli hata na mimi ningesikia hilo neno ningestopisha kabisa, nikasema kwa kweli hiyo sio lugha nzuri, hata kama imezungumzwa na mtu wa CCM. Lakini kwa vile sikusikia na ikatokea vurugu kubwa na ikasababisha hata spika ingie na mimi nitoke, kwa sababu nilikuwa sikuelewa kitu gani, nikaona wananifanyia fujo, nikawa tayari kuwatoa nje ili tuendelee na mjadala. Sikuwa najua kinaendelea nini, lakini baadaye niliomba radhi kwa sababu nilijua ni jambo ambalo sikukusudia, lakini nisingependa ionekane kwamba nimeachia mtu hata kama ni CCM ametukana alafu mimi naendelea na kiti. Si jambo la busara.